Muda mfupi baada ya mgombea wa Azimio One Kenya Raila Odinga kupewa idhini ya kuwania urais, muungano huo umeendeleza mikutano ya hadhara katika eneo la Kibra hapa Nairobi na kufululiza hadi Nakuru kwa mkutano mwingine. Odinga akielezea imani kwamba Azimio itaunda serikali ijayo, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Vigogo wa Azimio walitua katika kaunti ya Nakuru kwa kishindo, kufanya misururu ya mikutano na baadaye mkutano wa hadhara uwanjani Mazembe, kitovu cha mji wa Nakuru.
Kwa hivyo mimi jana ilikuwa nipeleke makaratasi kwa Chebukati, nikasema sitaenda huko, acha baba na mother waende.
Tukaonana na Bwana Chebukati na watu yake ana kwa ana, wakaangalia makaratasi yetu yote, wakasema ni tik tik, hii farasi ingie kwa kiwanja. Sasa tuko uwanjani na tumeona punda vile vile yuko kwa kiwanja. Sasa ni mbio ya farasi na punda, sawa sawa,
Safari imeanza kirasmi na ni safari ya miezi 2 peke yake. Tunaomba mshikilie.
Vinara hao wa Azimio One Kenya wamesema tikiti ya Raila na Karua itaunda serikali ijayo.
Wamama muelewe, huyu ni mama kama nyinyi. Shida zenu hatutasahau. Wazee muelewe, sisi ndio tunamchunga. Kwa hivyo nikiwa hapo na baba iko hapo, shida zenu hatuwezi sahau.
Tafadhali nawaomba, kwa sababu ni kura ile yako iko kwa mfuko yako, usietupe pahali inaweza kutuletea shida. Tafadhali patieni Raila Amolo Odinga kura na Martha Karua.
kiongoza na Raila na Karua. Sasa inakuwa raroa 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 ufisadi, raroa njaa, raroa ukosefu wa kazi, raroa ukosefu wa maji, raroa mambo ya elimu.
Baba alikuwa anasema mimi nilikuwa Caleb na yeye alikuwa Joshua. Mlikuwa mkidhani baba ataenda Kanani abaki Kalonzo abaki nyuma. Wangapi anasema tutavuka sisi zote?
Odinga, Karua na Kalonzo wamewaelezea wenyeji wa Nakuru kuwa uongozi wao utaleta mabadiliko nchini, ikiwa pamoja na kuwainua wasiojiweza.
Na akasema baada ya kuidhinishwa, mahali ya kwanza ambaye angetaka kutembea ni hapa Nakuru, si ndio? Kwa sababu anafahamu mambo mazuri na makubwa inaanzia hapa.
Mkutano huo wa Nakuru ulimtaka kukoma kuwaingilia mawaziri wanaomuunga mkono Odinga.
Raila Odinga na Martha Karua sasa wanasema refari amepuliza kipenga na kuwa timu ya Azimio yenye rangi samawati ipo tayari kuingia uwanjani na kuwataka wafuasi wao kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi. Kutoka hapa, Odinga anasema ataendeleza kampeni kote nchini kuhakikisha kwamba amewashawishi Wakenya wengi zaidi ili kuhakikisha kuwa amemrithi Rais Uhuru Kenyatta. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka uwanja wa Mazembe, kaunti ya Nakuru.